Bana, Max alivyokuja pale Yanga hakuwa mchezaji ambaye watu walikuwa wanadhania kwamba amekuja kwa ajili ya kuchekecha nyavu au kufanya nyavu zitabasamu, kufanya nyavu ziwe na tabasamu bojo bojo.
Sasa bojo bojo.
Hakuwa na kazi hiyo. Yaani yeye alikuwa pale, alienda pale Yanga kwa lengo la kuhakikisha anawatengenezea mazingira wafungaji wafunge. Yaani yeye kazi yake ilikuwa ni kupika biriani na kuwapakulia watu wale. Sawa sawa? Lakini kilichotokea ni negative kwamba mwamba sasa anautaka na anataka afunge yani. Kwa sababu anapiga zile nipe nikupe. Ukitaka kuona sasa hivi zile pasi za Yanga zile, chukua nipe. Chukua nipe, alioanzisha shughuli ni Max.
Mpia 1 2 zinaitwa zile.
1 2. Mimi nilienda kwenye mazoezi yao pale Avic Town. Wa uzuri Yanga wanatukaribishaga kwenye mazoezi yao bwana.
Mara moja moja.
Niliona mazoezi walikuwa wanafanya Max na Joyce Lomalisa. Wale si wakongomani wote. Kwa zile 1 2 zile nipe nikupe, nilikuwa naona namna ambavyo Max anapiga kitu inaitwa diagonal pass au sideway pass, alafu Lomalisa anairudisha kwake, zile nipe nikupe brother.
Mtambala.
Hiyo shughuli imeanzia kwake. Na juzi alifanya moja kama unakumbuka. Alipiga pasi kutoka katikati ya uwanja, ile ilikuwa inaitwa diagonal, ikaenda moja kwa moja ikamkuta Autola kwasi yao.
Do.
Yaani alipiga moja kwa moja pasi rula ikamkuta Otola yao. Kwenye movement ya Otola yao akaja akamimina majalo, Max akawa kwenye box akaweka mpira kambani. Sijui unaelewa hiyo? Uliona ile? Yaani pasi ni moja kwa yao yao. Mwamba nipe nikupe. Wakati anapiga pasi yeye yuko kwenye very quick movement. Anafika Otola yao anaachia, anapiga cross V, cross dongo, mwamba anaingia nao kambani. Nyingine ni ile alipiga shuti moja kipa akatema. Mchezaji mzuri ni yule ambaye anafanya follow up ya shuti lake. Kwa sababu kipa
Follow up manake nini mchambuzi? Watu tuelewi lugha.
follow up maana yake unafuatilia hatua kwa hatua mpaka mpira unapoishia.
Hapo sasa.
Kama utafinywa au kama ataudaka ataumeza vizuri goalkeeper, it's fine.
Akiutema
Akiutema ndo kazi yako, ndo mchezaji mwenye brilliant kichwani, mchezaji mwenye akili ya kutosha. Hawezi kupiga tu shuti afu akamaliza eti akashika kiuno akawa anaangalia goli lake limeenda.
Imeisha. Alijaenda.
Sasa yeye Maxi ubongo wake ni kama kompyuta, ana ufikiri uwezo mpana sana wa kuweza kufikiri mambo. Aliachia ile shuti bana Mwanda yule nani Kadaka yule Kadaka ile shuti akamtemea mwamba akamaliza pale pale shughuli. Alafu kingine ambacho cha mwisho kuhusu Max bwana, nimejaribu kufuatilia Max, ana Ronaldo fulani.
Max tena na Ronaldo tena.
Max
Ah, mzee wangu bwana wewe.
ana oxygen Ronaldo fulani kwa Max Nzengeli, unajua kuna watu hapa wanasikiliza vitu.
Kwa sababu gani?
Hivi vitu wanavisikiliza, lazima uwape watu vitu in details. Huwezi kuwaweka vitu juu juu. Ndio maana tuko hapa.
Waambie sasa.
Sasa unataka kunikatisha.
Ah, mimi sio katisha.
Yule Max Nzengeli,
Umesema huyo mtaja Ronaldo nimeogopa.
Ronaldo wake sasa nakupa kwenye engo tofauti.
Ndio.
Max Nzengeli ni mchezaji mwenye discipline ya hali ya juu sana. Unaambiwa kipaji bila nidhamu ni kazi bure.
Hamna shughuli.
Hakuna shughuli. Max ana discipline ya hali ya juu sana. Yeye ndo wa kwanza kambini kulala mapema.
Na ndo wa kwanza kuamka
Yaani yeye ikifika ule muda wa kula mapema, ashafika, ameshachukua kupona, ameshakula mapema kabisa, amekula on time.
on time.
Muda wa kulala yeye hataki masihara. Wakati wewe unacheza cheza sijui magemu, sijui mnacheza mapia, sijui manini.
Sio mapiano.
Mama piano.
Nini? Mbona cheka? Mbona cheka sasa? Endelea sasa.
Wakati watu wengine wanacheza manini?
Mapiano sio.
Wengine wanacheza ma PS manini manini. Sasa yeye mwamba analala. Anawahi kuamka. Ule muda wa mazoezi asubuhi, let's say wanaambiwa labda wakutane mazoezini saa 12. Saa 10 ya usiku mwamba tayari yuko mazoezini.
Afal
Ameshatota. Yaani ndio wa kwanza kufanya mazoezi. Unamkuta ameshatota, yani nyanga nyanga.
na mazoezini kuondoka.
Wa mwisho.
Ah,
Yaani yeye ni wa kufika mazoezini wa kwanza peke yake, atafanya mazoezi peke yake, zile program zote anazijua.
ndio.
Wanapofika wenzake wanajoin wote.
Sio kwamba anapunguza mwendo, mwendo ni ule ule alioanza nao mazoezi.
No.
Max Nzengeli mpia aka Ronaldo.
Eh bwana.
Ronaldo ndo tabia yake. Ronaldo wenyewe mmeambiwa mazoezi saa 10, labda saa 11, yeye tayari saa 9 yuko uwanjani. Shazunguka sana uwanja. Yaani mnamkuta mwamba ashachoka.
Shatota.
Ashatota. Na ndo Max Nzengeli. Sasa imagine mchezaji wa namna hiyo akiwa anafanya vizuri ndani ya uwanja, mtaanza kuongea mambo yenu mnaongeaga.
Mambo gani tunaongea gasi?
Oh, sijui nini. Yule ni mchezaji ambaye anajijua, anajua anataka nini. Na mind you, kwa hichi ambacho anakifanya Max Nzengeli, brother, sio yaani sio
Sio nini?
hichi anachokifanya
Sio nini?
haiji tu. Yaani hiyo haiji tu, haiji by fluke. Yaani ni mtu anajiandaa. Ni mtu anataka kazi yake, mtu anaipenda kazi yake. Unaelewa vizuri? Unasikia vizuri? Na la mwisho, Max Nzengeli, Max Nzengeli sawa, Max Nzengeli anapita tu pale Yanga.
Bwana wadau wanalalamika. Wadau wanalalamika huko.
Ni daraja tu.
Bwana ndugu yangu Masapana analalamika huko. Anasema kwamba Devi aheshimu brand ya Ronaldo. Sio kumfananisha na Max Mpia Nzengeli wa Kongo.
Shida yake Max naye kakurupuka kwenye kutuma ujumbe.
Nani?
Max nani master plan. Kwa sababu mimi sijasema uchezaji wake wa Ronaldo, nimesema Max ana Ronaldo fulani. Yaani ni mtu ambaye ana time yake.
Hataki kabisa. Watu hawataki kabisa.
Ana ule muda wa mazoezi Max yuko pale, na ndivyo ambavyo Ronaldo anafanya. Mafanikio ya Ronaldo hayaji by fluke. Max yeye ni wa kwanza kufika, wa mwisho kuondoka uwanjani.
Ah, sawa. Basi
Na nimeshasema Max yuko pale daraja. Msimu ujao Max umuone Yanga Afrika.
nakwenda wapi? Anaenda wapi?
Chukua hiyo.
Hivyo Devi ulishakujiambia hivyo kwa mtu kama Tuisila Kisinda?
Sijawahi kuambia tu sina daraja mimi Yanga.
Hakuna.
Hakuna.
Taarifa nyingine wameandika
Hapana.
Gamondi ampiga stop Nzengeli Yanga. Kocha mkuu wa Young Africans amesema wachezaji wake wote ikiwa ni pamoja na Max Nzengeli, Aziz Ki, Jonas Mkude ni lazima waongeze mashambulizi kila mchezo baada ya kujilinda.
Max naye amehusishwa hapo. Sasa kwani Gamondi lengo lake ni nini?
Lazima waongoze.
Sasa kama wewe mtu anafanya vitu anavyofanya sasa hivi watu washashangaa, akiongeza
Maana anataka wachezaji wawe direct kwenda golini.
sawa.
No, kamtaja Aziz Ki, kamtaja Jonas Mkude, kamtaja pia na Max Nzengeli. Shazungumza sana.
Kocha mtego. Kocha anawapa tu mtego hapo kwamba eti Max Nzengeli sijui aongeze nini ili watu wamchukulie poa.
Kocha mtego.
Yule tayari ashakolea yule. Tayari nakwambia mimi.
Na kusoma anataka watu maana anataka watu watengeneze nafasi nyingi zaidi. Kwa hiyo ni mambo ya Gamondi na Yanga. Kitu kingine ameandika Robert.